Wakuu wa polisi kote duniani wamekusanyika hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa na wanachokifanya ni kujadili masuala yanayohusu ulinzi wa amani, ambapo mtazamaji utashuhudia mengi katika mahojiano hivi punde na anakuunganisha naye Priscilla Lecomte. Hii ni wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mwenyeji wako ni mimi Joseph Msami.
Nchini Mali, kiwango cha usalama kimeimarika baada ya mashambulizi mawili yaliyolenga Umoja Mataifa. Mlinda amani mmoja na watoa huduma watatu wameuawa, wengine 12 kujeruhiwa. Ujumbe wa Umoja Mataifa nchini humo umeomba vifaa na vikosi zaidi. Baraza la Usalama linatarajiwa kuangazia ombi hilo mwezi huu.
Na mtazamaji, hapa tumefika tamati ya mkutano wa polisi ambao umefanyika leo kwenye makao makuu ya Umoja Mataifa kwa lengo la kuimarisha huduma za polisi zinatolewa na Umoja Mataifa kwenye operesheni za ulinzi wa amani. Unajua kwamba kuna wakuu wa polisi kutoka nchi 100 za duniani ambao wamehudhuria leo mkutano wa Umoja Mataifa kuhusu huduma za polisi. Nimepata pia fursa ya kufanya mahojiano na wawakilishi wa Tanzania waliohudhuria mkutano huo.
Mkutano una umuhimu mkubwa sana kwa sababu kwanza ni mkutano wa kwanza wa kukutanisha wakuu wa polisi wa nchi mbalimbali duniani na ni mara yao ya kwanza. Kwa hiyo kwa kuwa swala ajenda kubwa ni kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kuimarisha ushiriki wetu kwenye ulinzi wa amani kwa wale vijana ambao tunawatuma toka kwenye majeshi ya polisi kwa nchi mbalimbali. Hapa tunabadilishana uzoefu na kuangalia vile vile zile tofauti zilizopo, yani gaps ambazo zipo, na namna gani ambavyo wenzetu wote kwa pamoja tunaweza tukapata namna ya suluhisho.
Shirika la Afya Duniani WHO limeongeza mapendekezo yake kuhusu jinsi ya kujizuia na maambukizi ya Zika kupitia ngono.
Watu wanapaswa kufanya ngono salama au kujiepusha na ngono kwa kipindi cha wiki 8 angalau wakiwa wamerudi kutoka sehemu iliyoathirika na Zika na kama hawana dalili ya Zika.
Wafanyakazi wapya 37 wa kipekee wamewasili Sudan Kusini kupitia ofisi ya Umoja Mataifa ya kupambana na mabomu yaliyotegwa ardhini UNMAS. Timu hiyo ya mbwa wanaojua kunusa mabomu itasaidia polisi ya Umoja Mataifa nchini humo katika kulinda raia waliolazimika kuhama makwao kutokana na machafuko.
Asante Priscilla Lecomte. Nao mtazamaji, kutoka hapa ambapo mkutano wa wakuu wa polisi kote duniani umefanyika, mimi ni Joseph Msami. Kwa heri na hapana shaka tutakutana tena juma lijalo.